Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ya Septemba 30 yenye mkusanyiko wa habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa na habari za michezo na burudani. Jina langu ni Warda Lupenza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo amewaongoza Watanzania kuuaga mwili wa aliyekuwa naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu na Uwekezaji hayati William Tate Olenasha katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma leo Septemba 30, 2021. Joan Mtawa ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kuagwa kwa mwili wa marehemu Olenasha, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema marehemu Tate Olenasha alifanya kazi kwa bidii wakati wa utumishi wake serikalini.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Daniel Chongolo, Katibu wa Chama cha Mapinduzi, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote mliopo, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, familia ya wafiwa, waheshimiwa mapadre mliotuongozea ibada yetu ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa hayati William Tate Olenasha nilikutana naye mara mwisho Jumatano ya tarehe 22 mwezi huu, wiki moja iliyopita, uliponituma kwenda kufungua maonyesho ya SIDO kule Kasulu. Alifanya kazi yake vizuri sana tu na tuliagana. Alizoea kuniita shemeji. Tuliagana vizuri wakati akielekea kwenda kufanya kazi nyingine kuhusiana na mradi wetu wa Bagamoyo kama ambavyo imeelezwa. Marehemu Olenasha mimi ninamkumbuka kwa mengi. Katika nafasi yangu ya nyuma huko nikiwa waziri wa fedha, ilipofika mjadala wa mswada wa sheria ya fedha, alikuwa kati ya naibu mawaziri kila mara waliosimama kutetea mswada ule. Kwangu alikuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini uchapaji wake wa kazi umeelezwa hapa, sina haja ya kurejea. Mheshimiwa Rais, nakupa pole sana. Umepoteza naibu waziri ambaye kweli alikuwa anatumia taaluma yake vizuri. Alikuwa anaipenda nchi yake. Aliwapenda sana wana Ngorongoro kama ambavyo imeelezwa. Tunawapa pole sana familia na wana Ngorongoro. Lakini tunawashukuru pia kwa sababu mlilipatia taifa Mtanzania mchapakazi anayependa nchi yake. Sisi wote tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwa hayati Olenasha, mengi sana mazuri. Kwa napenda niwatie moyo familia, wana Ngorongoro, waheshimiwa naibu mawaziri, waheshimiwa mawaziri, napenda niwatie moyo sana. Sisi wote, hakuna mtu anajua siku wala saa kama tulivyoambiwa. Napenda niwatie moyo, Tuige uchapakazi wake, tuige uzalendo wake kwa taifa letu. Lakini pia nina hakika kazi njema aliyofanya kwa ajili ya familia yake, kulea familia yake, lakini kutetea maslahi ya wananchi wa Ngorongoro na maslahi ya taifa zima. Mheshimiwa Rais, ninapoendelea kuwapa pole familia, naomba pia niseme kwamba na mkoa wetu wa Kigoma tumehuzunika, tumepoteza shemeji. Kumbe kwa niaba yao basi naomba tumuendelee kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo tuliyapokea kupitia kwa kiumbe wake huyu bora. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizi fupi, ninawapa pole tena Watanzania wote, lakini tutiane shime. Tutiane shime kwa kuiga mfano wake wa kuendelea kuijenga taifa letu. Na nina hakika pia wananchi wa Ngorongoro na hasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi bila shaka wataleta mwana CCM mwingine ambaye ataendeleza kazi njema ambayo Mheshimiwa hayati William Tate Ole Nasha alifanya kwa moyo wake wote na uwezo wake wote. Mheshimiwa Rais, umeninong'oneza pale kwamba niseme kwa niaba yako, natumaini nimekuwakilisha vizuri. Asanteni sana, asanteni sana. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Asanteni.
Kwa upande wake, Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, amesema marehemu Ole Nasha alikuwa ni rafiki kwake, lakini pia alikuwa ni mwanachama aliyekuwa tayari kupigania chama chake. Hivyo atakumbukwa kwa mengi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndugu viongozi na ndugu viongozi wa dini, familia na waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, na mimi naomba nitoe salamu za rambirambi kwa familia, kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa Spika, kwa kuondokewa na kiongozi wetu muhimu aliyepewa dhamana katika serikali hii kuhudumu kwa nafasi ya naibu waziri, lakini pia kwa kuondokewa na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kwa familia kuondokewa na baba, kaka, ndugu na jamaa yetu muhimu ambaye alikuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa familia yetu. Mimi Mheshimiwa Ole Nasha alikuwa rafiki yangu binafsi. Bahati nzuri nilipata na mimi fursa ya kuhudumu mkoa wa Arusha. Yeye pamoja na viongozi wengine walikuwa walimu wangu kunifundisha mila za Kimasai. Ole Nasha siku zote nilikuwa nikiona simu yake, kwanza la kwanza ataniuliza, vipi, uko tayari twende Olpulu? Na kwa hiyo nimempoteza rafiki yangu aliyekuwa akinipeleka Olpulu. Nimempoteza rafiki yangu ambaye muda wote alitamani hata nibadilishe jina na mimi nianze na jina la Ole, lakini pia alizoea kuniita Ole Saluni. Nimepoteza rafiki, lakini Chama cha Mapinduzi kimepoteza kiongozi imara, kimepoteza mwanachama aliyekuwa tayari kukipigania wakati wote. Na tunaamini ndugu zetu, wanachama wenzetu wa wilaya ya Ngorongoro wamepoteza Kiongozi mahiri, kiongozi muhimu aliyekuwa daraja lao kuwasemea changamoto zao bungeni. Kwa hakika hatutakuwa na uwezo wa kuyaelezea yote dhidi ya Mheshimiwa Ole Nasha, lakini kubwa tumempoteza mtu muhimu, na lililo kubwa kabisa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate hifadhi salama, kwa sababu yeye ndiye aliyetupa fursa ya kuwa naye na yeye ndiye aliyehitimisha safari yake kwa muda aliyopanga. Amen. Asante.
Ole Nasha alifariki siku ya Jumanne jijini Dodoma na mwili wake unatarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Ole Nasha amewahi kuwa naibu waziri wa Kilimo, Uvuvi na Mifugo na pia naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mungu ailaze pema peponi roho ya marehemu William Tate Ole Nasha. Joan Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran Joan Mtawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kila nafsi itaonja mauti. Benki ya Biashara Tanzania TCB kwa kushirikiana na hospitali ya Kairuki wamefanya zoezi la utoaji chanjo ya Uviko 19 kwa wafanyakazi wake katika kile kinachotajwa kuwa ni kuunga mkono juhudi za serikali kuhamasisha wananchi kupokea chanjo hiyo. Damian Mnyikwa ana taarifa zaidi.
Akitoa wito kwa wafanyakazi na wananchi kujitokeza kupokea chanjo hiyo, daktari kutoka hospitali ya Kairuki Dr. Eric Martin amesema hali ya wagonjwa wa Uviko 19 mahospitalini inatisha, hivyo suluhisho pekee la kupunguza athari zake ni kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa huo.
Kiukweli ni kwamba kwa janga hili ambalo tunalo la Uviko 19 ni ugonjwa ambao unawatesa watu wengi sana mitaani na wengine wako mahospitalini. Lakini kwa wale ambao wanapata mild case, mild illnesses, wapo wengi sana mtaani. Isipokuwa kuna wachache ambao wanapata ile serious illness ambayo inafikia point analazwa hospitali. Mwingine anaweza akatumia mitungi hadi 8 hadi 10 kwa siku ya oxygen kwa sababu ya seriousness ya ugonjwa wake.
Dr. Martin amewataka wananchi kuzipuuza propaganda zinazosambaa mitandaoni kuhusu madhara ya kupokea chanjo ya Uviko 19, kwani madhara ya ugonjwa huo ni makubwa ikilinganishwa na athari za kupokea chanjo hiyo.
Kweli kuna propaganda nyingi sana tunazisikia huko kwenye mitandao kwamba si imefanya hiki nchi fulani, imefanya hiki nchi fulani. Ingekuwa rahisi kwetu kuamini hayo endapo hii chanjo ingekuwa haijafika kwetu na hatujapata. Lakini chanjo imekuja kwetu Tanzania na tumechoma. Kwa mfano hospitalini kwetu hapa karibu wafanyakazi wote wamechoma, hakuna madhara yoyote ambayo ya kutisha zaidi labda hiyo kusikia labda maumivu ya sindano kama kawaida, wachache watapata homa kama chanjo nyingine zote zilivyo ambazo zinatolewa Tanzania. Yote mwenye access ya kupata chanjo, mimi namshauri akapate chanjo kwa sababu hakuna madhara yoyote kama inavyosemekana kwenye mitandao.
Wakizungumza kabla ya kuanza zoezi la utoaji wa chanjo lililokwenda na kauli mbiu ya choma chanjo kwa maisha, tupambane pamoja dhidi ya Uviko 19, Diana Mionga na Moses Manyata kutoka Benki ya Biashara TCB wamesema hatua hiyo imechukuliwa ili kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na kuwaokoa wafanyakazi wao dhidi ya Uviko 19, huku akitoa wito kwa wafanyakazi, waandishi wa habari na majirani kwa ujumla kutumia fursa hiyo kupokea chanjo dhidi ya Uviko 19.
Benki yetu imehamasisha na kwa kushirikiana na hospitali ya Kairuki, leo tutafanya chanjo ya ugonjwa wa Uviko 19, ambapo wafanyakazi wale ambao walikuwa bado hawajachanja watachanja leo, lakini vile vile tumewakaribisha wateja na majirani zetu waweze kuchanja pamoja na sisi. Na sio wafanyakazi tu peke yake, bali wafanyakazi pamoja na familia zao.
Katika jitihada za kuunga mkono juhudi za serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tunavyotambua, chanjo si lazima, lakini tunajua athari ambazo zinatokana na maafa, kwamba wale wote ambao hawajachanja na tumesha ndani ya familia zetu mmoja au wawili tumeshaathirika kwa namna moja au nyingine. Kuna watu wamepoteza ndugu, kuna watu wako mahospitali wanaumwa, lakini tunatambua kabisa kwamba na wataalamu wetu wameelezea kwamba ukipata chanjo at least inapunguza ile athari ambayo inatokana na ugonjwa wa Uviko 19.
Nikiripotia Mlimani TV kutoka jijini Dar es Salaam, jina langu ni Damian Mnyikwa.
Wamiliki wa kumbi za starehe, bendi, baa na wadau wa mziki wametakiwa kujiepusha na kudhibiti kelele za mziki kwani zinaleta athari kwa jamii ikiwemo matatizo katika mfumo wa kusikia unaopelekea watu kuwa kiziwi. Ziada Omari na ripoti kamili.
Akizungumza katika warsha hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa Millennium Tower Makumbusho jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri Hamadi Hassan Chande amesema uchafuzi wa mazingira unaleta athari na madhara mbalimbali kwa wananchi, hivyo wametoa wito kwa wamiliki wa kumbi za starehe na baa wadhibiti kelele chafuzi.
Suala la kelele linaweza likaleta uchafuzi wa mazingira, na uchafuzi wa mazingira unaweza kuleta athari na madhara mbalimbali kwa wananchi wetu na jamii kwa jumla. Hivyo tunatoa wito kwa wamiliki wa kumbi za starehe na mabaa wajitahidi sana kudhibiti kelele chafuzi.
Amesema sheria kuhusiana na udhibiti wa kelele zipo kali, lakini kwanza wameamua kutoa elimu ambayo itawaepusha kufanya uchafuzi wa mazingira kupitia kelele na mitetemo.
Iliyopo sio laini, ni sheria kali sana, na ndio maana tumekuja kutoa taaluma kwanza, kwa sababu hata maandiko yanasema waelimishe watu kwanza ndio uchukue hatua baadaye.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira Dr. Samuel Gwamaka amesema wamekuwa wakipata malalamiko kwa muda mrefu kuhusiana na kero hizo na kubainisha kuwa kwa miezi mitatu iliyopita pekee wamepokea malalamiko zaidi ya 170.
Tumekuwa tukipata malalamiko kutoka kwenye jamii kwa muda mrefu sana, karibu ni mwaka wa pili sasa, okay, ambapo yamekuwa yakiongezeka. Mwaka jana tulikuwa karibu 1100, zaidi ya hapo, na miezi hii mitatu tuliyopita malalamiko zaidi ya 170
Lakini je, ni hatua gani zinazochukuliwa kwa wanaobainika kusababisha kero hizo?
kuanzia mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, hiyo ndio inayoongoza. Arusha vile vile tuna kesi kama moja na sehemu zingine mbalimbali. Kwa tukichukua hatua na wengine tumewafungulia kesi mahakamani, lakini tumeona kwamba ni vyema tukaendelea kuelimisha kwanza.
Ziada Omari, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kaimu meneja masoko Bodi ya Utalii Tanzania Dr. Bladstin Mlai amewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi katika onyesho la utalii la Jumuiya ya Afrika Mashariki linalotarajiwa kufanyika jijini Arusha kuanzia Oktoba 9 mwaka huu.
Tumewaletea onyesho jipya linaitwa First East Africa Regional Tourism Expo. Kwa sasa litafanikia Arusha, mkoani Arusha, kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 16, ambapo tarehe 9 hadi tarehe 11 tutakuwa kwenye maonyesho pale kwenye viwanja vya TGT Arusha, na tarehe 12 hadi tarehe 16 tutakuwa kwenye farm trip kutembelea vitu vyetu hususan Mlima Kilimanjaro na Mkomazi, Serengeti na Ngorongoro, Zanzibar, vituo vyoko Zanzibar, Mafia, hifadhi ya Nyerere, Kilwa na misitu ya Pugu. Kwa hiyo onyesho hili linajumuisha watu mbalimbali, ambapo waandaji wakuu ni Jumuiya ya Afrika Mashariki ikijumlisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na South Sudan. Lakini watu watakaohudhuria katika onyesho hili ni watu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Tunazo nchi mpaka sasa hivi takriban nchi ya 62, lakini bado wanaendelea kujisajili kwa ajili ya kurani. Ila kwa upande wa wafanyabiashara au exhibitors wanatoka katika jumuiya nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia ukijumlisha na Watanzania. Hapa kuna wafanyabiashara mbalimbali ambao ni wenye mahoteli, wenye makampuni ya utalii, wenye travel agents na wote kwa ujumla wafanyabiashara wa utalii wote watakuwepo pamoja siku hizo kuanzia tarehe 9 hadi 11 na kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 katika kutembelea vitu vyetu kwa pamoja. Sisi tunawaambia Watanzania na watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, karibuni katika onyesho hilo. Tutapata taarifa mbalimbali na tutajua nini tulicho nacho katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mtazamaji wa Mlimani TV, na sasa tunaelekea katika habari za kimataifa. Watu wapatao 116 wamejeruhiwa na wengine zaidi ya 80 kujeruhiwa katika ghasia zilizotokea nchini Ecuador Abdila Juma ametuandalia habari za kimataifa.
Rais wa Ecuador Guillermo Lasso ametangaza vifo vya watu zaidi ya 116 vilivyotokea hali isiyo ya kawaida katika magereza ya nchi hiyo baada ya ghasia baina ya wanachama wa magenge katika jela moja. Ghasia hizo zimeripuka katika gereza la Litoro katika mkoa wa Guayaquil, na maafisa wamesema zimesababishwa na magenge ya biashara ya dawa za kulevya yanayogombania udhibiti wa gereza hilo. Maafisa hao wamesema watano miongoni mwa waliouawa walikatwa vichwa na wengine 80 wameripotiwa kupata majeraha katika vurugu hizo mbaya kabisa kuwahi kutokea katika magereza ya taifa hilo la Amerika ya Kusini. Kufuatia hali hiyo, Rais Guillermo ametangaza sheria ya dharura ambayo inaipa serikali mamlaka ya kupeleka wanajeshi na polisi katika magereza kuleta utulivu. Mkongwe wa miaka 96 ambaye alikuwa karani katika kambi ya mauaji dhidi ya Wayahudi wakati wa utawala wa Wanazi amesimamishwa kizimbani hii leo nchini Ujerumani. Kwa miongo kadhaa, mshtakiwa huyo Irmgard Furchner anakuwa miongoni mwa wanawake wa kwanza kusimama kizimbani kuhusiana na uhalifu wa enzi hizo, ambapo anatuhumiwa kuhusika katika mauaji ya watu zaidi ya 10,000 yaliyofanyika katika kambi ya Stutthof katika nchi jirani ya Poland. Kusikilizwa kwa kesi dhidi yake katika mji wa Itzehoe kaskazini mwa Ujerumani kutafuatiwa na kesi nyingine dhidi ya mshukiwa mwingine mwenye umri wa miaka 100 katika mji wa Neuruppin karibu na mji mkuu wa Berlin. Akiwa na umri kati ya miaka 18 na 19, Furchner alikuwa karani katika ofisi ya Jenerali Paul Winner Pope. Akiwa na umri kati ya miaka 18 na 19, Furchner alikuwa karani katika ofisi ya Jenerali Paul Winterhoff, mkuu wa kambi ya Stutthof ambamo watu wapatao 65,000 walikufa kati ya Juni 1943 na Aprili 1945. Maafisa wakuu wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, wamesema kuwa kuporomoka kwa serikali ya Afghanistani kulianzia katika makubaliano ya Doha yaliyosainiwa kati ya Taliban na utawala wa rais wa zamani Donald Trump. Mkuu wa kamandi kuu ya jeshi la nchi hiyo Jenerali Frank ameiambia kamati ya baraza la Seneti inayohusika na masuala ya ulinzi kwamba tangu uamuzi wa Aprili wa Rais Joe Biden kupunguza idadi ya wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistani hadi chini ya 2500 katika mchakato wa kuondoa kikamilifu ifikapo Septemba. Paraganyika kwa msaada wa Marekani kwa serikali ya mjini Kabul kulishuka kasi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliafikiana na jenerali kwamba makubaliano ya Doha yalisainiwa Februari 2020 yaliyoimarisha Watalibani kwa sababu mbalimbali na kubainisha muda wa kuondoka kwa Marekani. Yaliwapa Talibani majukumu ya kuchukua hatua kuhakikisha makundi ya kigaidi kama Al-Qaeda haitumii ardhi ya Afghanistani kuhujumu usalama wa Marekani. Nikiripoti habari za kimataifa, jina langu ni Abdullahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa mtazamaji wa Mlimani TV, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limepanga makundi ya timu zinazoshiriki ligi klabu bingwa Afrika kwa upande wa soka la wanawake, ambapo klabu ya Vihiga Queens ya nchini Kenya wanaowakilisha ukanda wa Afrika Mashariki wamepangwa kundi moja na klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Shaban Kopakopa ametuandalia habari za dira kimataifa.
Dira ya michezo kimataifa inaanzia barani Afrika ambapo shirikisho la soka barani humo limepanga makundi ya timu zinazoshiriki ligi ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa soka la wanawake, ambapo klabu ya Vihiga Queens ya nchini Kenya wamepangwa kundi moja na klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Mashindano hayo yataanza kutimua vumbi Novemba 5 mpaka Novemba 19 mwaka huu nchini Misri, huku yakishirikisha makundi mawili yenye jumla za timu 8. Kundi A linazijumuisha timu za Wadi Degla ya Misri, AS Mande ya Mali, Malabo Kings ya Guinea ya Ikweta pamoja na Hasaacas Ladies ya Ghana. Nalo kundi B linazijumuisha timu za Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Vihiga Queens ya nchini Kenya, AS FAR ya Morocco na Rivers Angels FC ya Nigeria. Tuelekee barani Ulaya, nchini Uingereza. Klabu ya Arsenal itamtoa mshambuliaji wake raia wa Ufaransa Alexander Lacazette mwenye umri wa miaka 30 kwenda Sevilla kama sehemu ya makubaliano ya kumsajili mshambuliaji raia wa Morocco Yusuf En-Nesyri mwenye umri wa miaka 25. Katika msimu uliopita wa 2020-21, Lacazette alionyesha umahiri wake wa kufumania nyavu, kwani alicheza mechi 31 na kufanikiwa kufunga magoli 13, ambapo ilimpelekea kuwa kinara wa mabao katika kikosi cha timu hiyo. Tuhamie nchini Uhispania kufuatia mwendelezo wa matokeo mabaya inayopata klabu ya Barcelona mara baada ya kumalizika mchezo wa jana dhidi ya Benfica na kukubali kichapo cha mabao 3-0. Kiungo wa timu hiyo Frenkie de Jong ameushauri uongozi wa klabu hiyo kutomfukuza kazi kocha mkuu Ronald Koeman, kwani sio suluhisho sahihi la tatizo hilo. Barcelona ipo katika kundi D la michuano ya klabu bingwa Ulaya na mpaka sasa imeshapoteza michezo miwili iliyocheza kwa idadi ya jumla ya magoli 6 na kupelekea kushika mkia katika kundi hilo linaloongozwa na Bayern Munich ya Ujerumani. Katika matokeo mengine ya ligi ya mabingwa barani Ulaya jana, Bayern Munich wameichapa Dynamo Kiev mabao 5-0, huku Atalanta wakiwakunguta wababe wa Manchester United klabu ya Young Boys kwa bao 1-0. Juventus waliwabamiza mabingwa watetezi wa kombe hilo Chelsea kwa bao 1-0 na goli likifungwa na Federico Chiesa. Nao Manchester United waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Villarreal, huku Cristiano Ronaldo akiibuka shujaa wa mchezo huo. Nikiripoti Dira ya Michezo Kimataifa, langu jina Shaabani Kopakopa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Shaban Kopakopa inatutamatishia Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Nikusihi mtazamaji usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na YouTube at Mlimani TV. Ulikuwa nami Warda Lupenza, asante na kwaheri.